Ya harusi, unapokuwa madisko huko au kwenye mangoma ya asili ndio unakuwa na furaha. Lakini sisi wana wa Mungu ambao tumekombolewa kwa damu ya Yesu tunapaswa kufurahi katika Bwana. Tunapaswa kufurahia neema hii ya wokovu ambayo Yesu alikuja ili kutuokoa sisi wanadamu kutoka katika dhambi. Kwa hiyo tunapaswa kuwa na furaha, tunapaswa kufurahia. Mwingine anafurahi anapokuwepo ibadani, anaona kama ni shida, anapokuwepo kanisani yani haoni amani, ila anapokuwa kwenye mashughuli anasikia raha, anasikia amani. Kwa hiyo kwa sisi ambao tumekombolewa, furaha yetu ipo katika Bwana. Tufunue kitabu cha Wafilipi 4 kuanzia mstari wa 4. Anasema, furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Huyu alikuwa ni Mtume Paulo akiliandikia kanisa la Wafilipi, ambao ni sisi kwa sasa tunayesikia neno la Mungu wakati huu. Tuliandikiwa hivyo kwamba tunapaswa kufurahi katika Bwana siku zote. Tena akasisitiza tufurahi. Yaani sio furaha kidogo, unapokuwepo mahali hapa furahi. Kuna mwingine anaanza kuwaza, yani mimi wokovu umenichosha, sheria zimekuwa nyingi, yaani mpaka nachoka ibadani kila siku, Ijumatano, Ijumaa, Ijumapili, mimi nachoka. Hapana, wewe huwezi ukachoka kwa sababu yeye mwenyewe aliyetukomboa hakuchoka, ijapokuwa alipitia katika mambo mengi, tena yalikuwa magumu, lakini alivumilia. Ila wewe kufika ibadani kwa ajili ya kumwabudu, usichoke mwana wa Mungu. Kwa hiyo unapaswa kufurahi unapokuwepo ibadani, unapaswa kusikia amani, usijisikie vibaya wala usijisikie hofu yoyote, bali unapaswa kuwa na amani kwa sababu aliyekukomboa amekutoa katika dhambi, yeye mwenyewe anafurahia uwepo wako mahali hapa. Haleluya. Anaendelea kusema kwamba upole wenu na ujulikane na watu wote, Bwana yu karibu. Upole wetu ujulikane na watu wote. Kuna watu ambao sio wapole, ni wapole wakiwa kanisani, lakini wakiwa nyumbani sio wapole, ni wakorofi. Hata majirani wanawafahamu kwamba huyu hajaokoka kwa sababu tabia zake na za kwako zinafanana. Jirani mmepishana kidogo, basi wewe umekasirika, kama vile haulijui neno la Mungu, unatembea umemsusa jirani, hata kumsalimia unaona ni shida. Lakini Mtume Paulo anatukumbusha kwamba upole wetu tulionao mbele za Mungu, basi hata na watu wote wauone, kwa sababu ibada njema inaanzia nyumbani. Unaweza ukawa mahali hapo ukaonekana kwamba ni mzuri mbele ya mchungaji, mbele ya kanisa, wakakutambua ni mzuri, lakini nyumbani majirani wakiulizwa wanasema hapa hakuna aliyeokoka kwa sababu ya matendo yako. Kwa hiyo Biblia inatukumbusha kwamba upole tulionao ujulikane na watu wote, kwa sababu Bwana yu karibu kurudi. Kwa hiyo kama Mungu yupo karibu kurudi, tunapaswa kujitambua kwamba sisi ni akina nani na tunapaswa kufanya nini. Anaendelea kusema msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru. Tusijisumbue kwa neno lolote. Yaani usisumbue kichwa chako kwa habari ya jambo lolote, bali katika kila neno kwanza umeambiwa ukasali. Ndio siku ya leo umetoka nyumbani na kuja mahali hapa kwa ajili ya ibada. Lakini pili, unatakiwa kuomba kile ambacho kinakusumbua ndani ya moyo wako. Mungu anakuambia tumuombe yeye. Amesema ukisoma katika Mathayo, ni Yesu mwenyewe alikuwa akizungumza kwamba ombeni nanyi mtapewa. Kwa hiyo unapaswa kuomba katika lile jambo ambalo unaona linakusumbua, na baada ya kuomba lazima mwambie Mungu asante, maana yeye ni mwaminifu. Amesema yeye hakawii kujibu wala hawai, anajibu kwa wakati wake. Amina. Anaendelea kusema kwamba haja zenu na zijulikane na Mungu. Haja ni kitu ambacho unahitaji mbele za Mungu. Kwa hiyo Mungu amesema hayo ambayo unayaona au ambayo unayahitaji ndani ya moyo wako au ndani ya maisha yako unatamani Mungu akutendee, basi hayo unatakiwa umpelekee Mungu. Kuna wengine hawapeleki mbele za Mungu, wanawaambia majirani. Anapokuwa kwenye shida anamwelezea jirani yake, kuna changamoto hii inanisumbua, watoto wangu wananisumbua, mume wangu ananisumbua, mke wangu ananisumbua. Hapana, neno la Mungu Kwamba tusiwe hivyo. Sisi tunapaswa kuja kumwambia Mungu kwa kipindi hiki ambacho unaona ni cha maombi, hata kama inakuwa sio msimu wa maombi, lazima ujue kuomba Mungu, mtu wa Mungu uliyeokoka, kwa sababu kuomba kwako ndio kutakusaidia ufanikiwe. Shida unazokutana nazo bila kumwambia Mungu, yeye hawezi kukusaidia. Ni sawa hata wewe mzazi unapokuwa na mtoto, anapokuwa na shida, kama hajaja kusema huwezi kumwelewa kwamba anahitaji nini, lakini atakapofungua kinywa chake na kuomba kwamba baba au mama, nina shida na jambo hili, ni vyepesi kumsaidia kwa sababu utakuwa umemuelewa. Ndivyo ilivyo hata kwa Mungu wetu, anatamani kuona sisi tukisema kitu, anataka kuona sisi tunataka nini. Kwa hiyo unaposimama kumuomba Mungu, hakikisha mambo yako ujifunze kuwa msiri, hata kama unaanza kufanya malengo, labda una malengo fulani juu ya mwaka huu, isiwe matangazo. Mwaka huu mimi nataka nijenge, mwaka huu mimi nataka sijui ninunue hiki, nataka nifungue biashara hii. Unampa mlango shetani wa kufanya aingilie hayo ambayo unayapangilia. Lakini Biblia inasema haja zetu na zijulikane na Mungu pekee. Kwa hiyo unapokuwa unahitaji kufanya jambo, njoo piga magoti, mwambie Mungu, mwaka huu ninahitaji nifanye hiki, ninahitaji nifanye hiki, au ndani mwangu kuna shida hii, kuna changamoto hii. Mungu yeye pekee ndio anaweza kukusaidia, lakini mwanadamu hawezi kukusaidia. Amina. Anasema na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Na amani ya Mungu ipitayo akili za wanadamu itatuhifadhi mioyo yetu, kwa sababu tutakuwa ni watu wenye furaha, kwa sababu ni watu wapole, ni watu ambao tunajitambua mbele za Mungu. Kwa hiyo Mungu wetu atatuhifadhi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi sina somo refu, ninamshukuru Mungu kwa ajili ya hapa tulipofikia. Mungu awabariki sana.